Unaangalia Boss TV.
Kuna mtu anaitwa Mayele. Mayele. Sasa hivi wajawazito wote kila anayejifunga mtoto wa kiume anaita Mayele. Kazi yake nzuri. Unajua ukisikia watu wanaita Julius Kambarage Nyerere alifanya kazi nzuri. Kwa hiyo wale unaomuita Mayele watoto wao wanaona kazi nzuri anayofanya nini? Mayele. Tuna timu. Kiukweli tuna timu. Mimi naitwa Henry Sarungi. Ni mpenzi wa Yanga kindakindaki. Tena toka kwenye damu. Nafurahi kwamba tunavuna tulichopanda. Timu inacheza mpira mzuri, kila mchezaji anaonyesha morali na viongozi wana umoja, ushirikiano, wanachama tuna ushirikiano. Timu iko vizuri. Timu iko vizuri. Na nadhani sasa hapa ndo sasa Watanzania watajua kwamba ni nani aliyepanda mbegu nzuri na nani hakupanda mbegu nzuri. Majibu yako wazi. Wenzetu wanasema oh, sijui ni wanahujumiwa. Hawahujumiwi. Walizoea marehemu walikuwa wanapiga simu kwa wachezaji. Hayupo. Hayupo tena kupiga simu kwa wachezaji. Sasa hivi ni mpira uwanjani. Na mpira uwanjani mnaona Yanga hata wakiona majeruhi wanaoingia wanacheza mpira unaeleweka. Sasa wewe utakuwa na timu unategemea mchezaji mmoja akiumia timu imekufa. Sio timu hiyo. Na ninawahakikishieni Yanga inacheza nusu fainali CAF shirikisho. Hilo amini. Yanga inacheza shirikisho nusu fainali. Wale ondoa shaka dada. Sisi hatuzungumzii mambo ya robo, wanaozungumzia robo ni wale wasio na uwezo. Wana plan mambo madogo. Si robo finali sisi, robo finali. Sisi tunalenga nusu finali. Na tusipofika nusu finali tutaumia. Sasa target yetu ni kwenda mbele, sio robo finali. Robo finali kuna nini? Tunataka nusu finali kuendelea na tunaamini kwamba rais wetu yuko vizuri. Tunaona ushirikiano anaoonyesha, anatembea na timu, anasupport timu, timu haina njaa. Sasa sisi kilichobaki ni kufurahia. Na tunacheza na Mbeya City. Sio wametoa nao draw. Sasa mtajua Yanga ni timu nzuri au timu nzuri kwenye mechi hiyo. Wanapigwa tatu. Ikipungua sana mbili. Tia maji, tia maji, unaangalia mpira huku umeshika huku kifua. Haipo Yanga kwa sasa hivi. Si unaona tunanenepa tu. Tunanawili tu. Maisha yamekuja Yanga, Yanga inatupa raha bwana. Mtangazaji, raha Yanga inatupa raha na tunaamini kabisa kwamba raha hii tunasajili tena. Pale nyuma beki namba 5. Tuna haja ya kutafuta namba 5. Haya, tuna haja ya kutafuta kiungo mshambuliaji mmoja. Kiungo mshambuliaji mmoja na striker. Basi timu ikaa vizuri. Timu iko vizuri.
Kwa mashabiki wa upande wa pili watarajie nini kutoka kwa Yanga kati ya timu hizo?
Unaona mitaani wameshapotea. Kwani unawaona? Wote wana nyuso za huzuni, hawaongei, hawapo. Wameshapotea. Na watapotea sana. Watapotea sana. Watapotea sana. Na rafiki yangu mmoja, kuna mama mmoja jirani yangu, naona kama sasa hivi kabisa kasha nyong'onyea mpaka anapata magonjwa mengine ambayo hata hakuwa nayo. Sasa wewe binti mdogo anakuwa na pressure. Pressure inatoka wapi? Timu inamuumiza. Jamani, Yanga sisi hatuna pressure. Tunaingia na soda, tunaingia na juice na matunda hepo. Yani mpira unachezwa kule, sisi tuna story, tunasema matokeo tunayajua kwa timu nzuri. Una mashaka gani? Dada, wewe unapoenda kwenye mechi za Yanga una shida? Timu inacheza mpira inaeleweka toka mwanzo. Beki, kiungo, washambuliaji, striker.
Unaangalia Boss TV.